Yes, mtazamaji wa VOT Media, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tukizungumza michezo. Tunazungumza lugha moja ya kimichezo. Hizi ni tetesi za soka nyumbani Tanzania, lakini pia pale barani Ulaya. Tutakujuza kuhusiana na nani anahitajika wapi, kwa nini, utapata picha ya kile ambacho kinaendelea kujiri. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Mimi naitwa Nodha mstaarabu panakodimba Jacob Mlai, na tuanze moja kwa moja hapa nyumbani Tanzania. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Story kubwa jana wakati mchezo unaanza wa Singida Big Stars dhidi ya kikosi cha Young Africans ni story kumuhusu kiungo Brazil wa Singida Big Stars, namzungumzia Bruno Gomes. Sasa Bruno Gomes wakati mechi ina karibia kuanza alifika kwenye benchi la ufundi la Yanga akawasalimu viongozi wa benchi la ufundi kwa maana makocha pale na viongozi wengine, lakini pia akawasalimu wachezaji wa Yanga, hususan pia akimsalimu kwa karibu sana Metacha Boniface Mnata ambaye walicheza wote Singida Big Stars. Stories zikawa nyingi, inawezekana Bruno Gomes ameshamalizana na wananchi, ndo stories zikawa zimestiki hapo, watu wengine wakaanza kusema bana, inawezekana basi ameshakamilisha, msimu unaokuja anaweza kajiunga na kikosi cha Yanga. Simba walishaonyesha nia ya kumhitaji Bruno Gomes. Ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye kiwango kizuri sana, hayupo kwenye hizi timu kubwa Simba, Yanga na Azam, lakini kwenye klabu ya Singida Big Stars ameonyesha performance wise kile ambacho amekuwa nacho. Sasa kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze alizungumza kuhusiana na swala hili la Bruno Gomes akisema ya kwamba bado hajamsajili kama swali lilivyokuwa linamtaka kujua kwamba amesajiliwa na Yanga ama bado, lakini anasema kwamba hawajamsajili mchezaji Bruno Gomes, ila alikuja kwenye benchi la Yanga kusalimiana na kiongozi mmoja benchi la ufundi. Kama unamwangaliaga hivi kuna kocha mmoja hivi ana rasi rasi hivi ambaye anapendwa sana na wachezaji wa Yanga, ni Mbrazil. Kwa amekuja kumsalimia tu Mbrazil mwenzake na hakuna ambacho kinaendelea. Lakini pia tetesi za usajili nyumbani Tanzania, kuna taarifa kumuhusu bwana mdogo ambaye alitoka Gwambina kujiunga na kikosi cha Simba, Jimison Mwanuke. Mwanuke, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba zinaeleza kwamba hayupo tena kwenye mipango ya Simba. Ameenda pale bwana mdogo ameshindwa kufanya chochote, ameshindwa kuingia kwenye kikosi walau kwa mechi baadhi. Kwa hiyo imekuwa changamoto, na mpango wa Simba dirisha la usajili litakapofunguliwa, dirisha kubwa msimu utakapomalizika, watamtoa kwenye timu, kwa maana kwamba hayupo kwenye mipango ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Badala yake Simba wameamua tena kuingia sokoni na anatajwa sana kinda bwana mdogo Edmund John kutoka Geita Gold anatajwa sana kama dili ambalo limekamilika kwa sehemu kubwa. Atatoka tena Geita Gold kwenda kujiunga na kikosi cha mnyama Simba. Edmund John amekuwa bora sana, ni bwana mdogo ambaye amekuwa akishindana na kikosi cha Geita, amepata nafasi ya kwanza mara kadha kadhalika. Kwa hiyo ni mchezaji unaweza ukakiri kwamba ni mchezaji ambaye ni mshindani hasa katika soka la kisasa. Hiyo ni miongoni mwa zile taarifa za usajili kutoka hapa nyumbani Tanzania na mwendelezo wake. Lakini pia tukizungumza kuhusiana na tetesi za usajili kwa wenzetu barani Ulaya, ni kusogezea taarifa kumhusu Neymar Junior dos Santos. Huyu ni nyota wa Kibrazil ambaye anacheza ndani ya kikosi cha Paris Saint-Germain. Mashabiki walifika kwake wakimtaka aondoke ndani ya kikosi cha Paris Saint-Germain. Klabu yake ya Paris Saint-Germain ikabidi muongezee ulinzi nyumbani pale kwa lengo la kumlinda nyota wake. Taarifa zinaripoti ya kwamba klabu ya Barcelona ipo kwenye mpango wa kumsajili na inahitaji kumsajili Neymar, lakini kwa mkopo akitokea Paris Saint-Germain ili arejee Barcelona. Kumbuka wakati anatoka Santos wa moto kweli kweli, Neymar alijiunga na Barcelona na Barcelona alivyotoka pale alikwenda kujiunga na PSG. Kwa hiyo Barcelona wanataka kumsajili tena kwa mkopo nyota huyu Neymar dos Santos kwa ajili ya kuweza kujiunga na kikosi hicho. Lakini wakati yote ya kijiri pia kuna taarifa kumuhusu mwenzake Lionel Messi La Pulga ambaye taarifa ziko wazi kwamba mwishoni mwa msimu ataondoka PSG, lakini mambo yamekuwa mengi sana. Ataelekea wapi? Ataelekea Saudia kwa maana Saudi Arabia, ama ataelekea Barcelona? Barcelona changamoto imekuwa ni uchumi. Klabu ya Chelsea imeingia tena kwenye dili hili. Yes, klabu ya Chelsea imeingia kwenye dili, inamhitaji Lionel Messi La Pulga mwenye miaka 35, mshindi wa kombe la dunia Pale Qatar akiwa na timu yake ya taifa ya Argentina. Anatajwa pia kwa karibu kwamba inawezekana akajiunga na Chelsea. Chelsea wanahitaji nia ya kumsajili. Chelsea wako kwenye mchakato pia wa kupata kocha mpya, na kocha ambaye anapigiwa upatu hapa ni kocha Mauricio Pochettino ambaye yupo kwenye asilimia kubwa ya kutangazwa kuwa kocha mpya wa Chelsea mwishoni mwa msimu. Na Pochettino peke yake anasema ya kwamba anaona nafasi ya Romelu Lukaku ndani ya kikosi cha Chelsea. Alifeli Chelsea wakati anasajiliwa kwa mara ya pili, kiasi kwamba ilibidi aende kwa mkopo kujiunga na kikosi cha International Milani. Mkopo unamalizika mwishoni mwa msimu, inabidi arejee kwenye klabu yake mama ambayo ni Chelsea. Na kocha Pochettino anasema kwamba kama atachukua nafasi ya kuwa kocha mpya wa Chelsea, atampa tena nafasi mshambuliaji huyu raia wa Belgium Romelu Lukaku kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Chelsea, kwenda kutibu eneo la ushambuliaji la klabu ya Chelsea. Tukamilishe na taarifa nyingine pia za usajili ndani ya kikosi cha Manchester United. Mazungumzo ni mazito, wapo kwenye mazungumzo na mchezaji wao Marcus Rashford, raia wa England mwenye umri wa miaka 25 hivi sasa. Wanataka kumuongezea mkataba bana, wanataka kumuongezea mkataba Rashford aendelee kusalia ndani ya kikosi cha United, wakiwa na mpango pia wa kutengeneza safu yao ya ushambuliaji akiwemo Marcus Rashford, lakini pia wakimuongeza Mwingereza mwingine pale Harry Kane ambaye ametajwa sana kwamba atajiunga na United. Kwa hiyo atakuwa Harry Kane hapa, upande huu pia atakuwa nyota mwingine ambaye ni Marcus Rashford kwa ajili ya kutengeneza eneo la ushambuliaji lenye uzito. Unaonaje eneo hilo la ushambuliaji ambalo linaundwa na nyota hawa wawili litakuwa lina ushindani kiasi gani? Naamini kwamba itakuwa ni moja kati ya partnership ya maana kweli kweli. Mimi nakomea hapo kwenye tetesi za usajili. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Kumbuka kuwa na sisi kwa kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Sisi tuko tumechangamka, tuko live. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Enjoy, uwe na wakati mwema.